Mzee anasukuma ya kitendawili ni mwingine ama ni yule tunajua? Ni mwingine ama ni yule tunajua? Hata akipakwa rangi mnaweza changanyikiwa? Hata akinyolewa nywele awekwe wig, eh? Ni yule yule. Huyu mtu si babake alisumbua mzee Jomo Kenyatta? Si ni yeye tu? Si alijaribu kupindua serikali ya Moi? Si alijificha vile amejificha kwa Uhuru akaingia serikali ya Moi? Alisambaratisha KANU ama hakusambaratisha? Huyu mzee si ndiye alisumbua Mwai Kibaki? Wacha tuseme ukweli. Kama hii kitendawili hakuleta fujo, Kibaki amuite serikalini yake. Pahali Kibaki alituacha, si tungekuwa mbele zaidi? Si alisumbua mzee Mwai Kibaki? Mara choo, mara nusu mkeka, mara si alisumbua Kibaki? Si alitoa fujo akaingia kwa serikali ya Kibaki na fujo? Si amejipanga tena ameleta fujo 2017? Uhuru akamuita ndio awache fujo, akajifanya akaingia ndani. Mambo yetu ilikwama ama haikukwama? Si amesambaratisha serikali ya Jubilee? Si amelete fujo kwa serikali? Uhuru amechukia kila mtu. Si project zote zimesimama? Jambo moja sisi hatutasamehea kitendawili. Acha mambo ya kuomba kura. Mambo ya kura hiyo hata haiwezekani kumsamehea. Wacha tuseme, tulikuwa na program hapa ya stima ya watu ya Mount Kenya ya 3 billion. Tulikuwa tumesikizana na Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba wewe rais, tumekutenda mema, tumekupenda kama mtoto wetu, tumekufanya rais miaka 10. Tunataka ukienda kupumzika, kila boma katika Mount Kenya ikuwe na stima.